Karibu tena katika darasa la urembo asilia, na kama kawaida tunakutana hapa kwa ajili ya kuelezana vitu ambavyo vya asili ambavyo vitakuwa na faida kubwa sana katika urembo wetu bila ya kupata madhara ya aina yoyote yale. Sasa leo nimekuja kujibu swali moja hivi ambalo nimekuwa nikiulizwa sana sana sana. Je, kuna njia salama ya kuyaweka sawa matiti makubwa? Kwa maana maziwa yangu yamekuwa makubwa sana, nitayapunguzaje? Na kupitia swali hili hapa nimekuletea makala hii hapa. Ni kweli kuna changamoto hii hapa ya wanawake kuwa na maziwa makubwa kupita kiasi. Na nini sababu ya kupata changamoto ya namna hii? Hebu tuiangalie kwa umakini sana ili mradi tuweze kufahamu undani wa tatizo hili hapa. Sasa bwana, kuwa na matiti makubwa kupita kiasi, zipo sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza inayopelekea jambo hili hapa, inawezekana umepata changamoto hii kutokana na kuzaa. Wengi wanapozaa matiti huwa yanakuwa makubwa sana, na hata anapomaliza kunyonyesha basi matiti yale yanakuwa yamebakia vile vile. Kwa hiyo tayari yanaweza yakawa yanaondoa shape yako, baadhi ya nguo zinakukataa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni hiyo kuzaa, lakini sababu ya pili ni kurithi. Kuna watu wanarithi tu kutoka katika familia zao, koo zao, aidha bibi, mama alikuwa hivyo, na wewe unajikuta una maziwa makubwa kuliko kawaida. Kwa hiyo sababu ya pili ni kurithi kutoka kwa familia ambazo tunatoka. Kama unatoka familia yenye watu ya namna hiyo, basi inawezekana na wewe kabisa ukapata changamoto hiyo. Lakini sababu ya tatu ni unene, ambao mara nyingi unene huu unakuwa hauendani na kimo na afya yako. Kuna aina fulani ya unene ambao hauendani na mwili wako wala haupo sawa kiafya, huwa unapelekea changamoto hii ya kuwa na maziwa makubwa kupita kiasi. Yaani huku kwengine ni mwembamba, lakini kifuani unajikuta una mzigo mkubwa kuliko sehemu nyingine zozote zile. Kwa hiyo hii ni kutokana tu na unene, maumbile, kurithi na vitu vya namna hiyo. Wengine wembamba ni ana mwili mdogo lakini ana maziwa makubwa kupita kiasi. Yaani hata yeye mwenyewe anajiona kabisa hayupo comfortable. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinapelekea wewe unayejiuliza haya maziwa makubwa nimeyapata wapi? Umeyapata katika hizo sababu ambazo nimezitaja, aidha uzazi, kurithi, au maumbile, unene na kadhalika. Sasa je, kuna njia salama ya kuweza kupunguza maziwa? Hapa nimeleta njia hizi salama kwa lengo la kuwashauri mtumie vitu vya asili, kwa sababu watu wengi wanapoona changamoto hii huwa wanaparamia kwenda kutafuta madawa ya kemikali. Of course huko sokoni ukienda kukuwa una hela, yani utauziwa vitu vingi sana vya ajabu. Kila mtu atakuelekeza kitu chake. Bwana, chukua vidonge hivi kunywa, siji kafanyie, siji sajali hii hapa, siji kafanyie hivi, kafanyie upasuaji na vitu kama hivyo. Vitu hivi vyote unaweza ukaona matokeo ya haraka leo, lakini baada ya miaka 5 utaanza kupata maradhi ambayo utajijutia wewe mwenyewe. Kuna watu walikuwa wanahangaika na madonge ya kurudisha maziwa, kuyabusti yawe madogo yasimame, lakini baada ya miaka 5 wakawa wanahangaika kutibu saratani ya matiti, kansa ya matiti. Jamani, hili tatizo ni kubwa na ni gharama sana kulitibu, na mbaya zaidi ukichelewa halina tiba. Kwa hiyo wewe ambaye una hela vyako, ni kushauri tu kuitibu kansa ni gharama mno kuliko kununua hivyo vidonge vya kuweza kupunguza matiti. Yaani kansa bajeti ndogo uwe na milioni 8 kwenda mbele. Sasa wewe una uwezo gani wa kusema kwamba mimi naweza nikaenda India kutibu kansa, naweza nikaenda hospitali fulani kubwa kuitibu kansa? Vitu vingine tusije tukavifanya alafu kesho yetu ikawa ni majuto. Kwa hiyo njia salama za kuweza kuweka sawa matiti yako kuyapunguza ni mbili tu. Njia ya kwanza ni ya mazoezi, ambayo hiyo mazoezi yanaendana na diet maalum, kwa maana ya upangilio maalum wa chakula ambao unaendana na hayo mazoezi. Na njia nyingine ni kwa kutumia vyakula tiba na mafuta asili ambayo unayaandaa wewe mwenyewe kwa vitu vya asili kabisa ambavyo vitasaidia kuyaweka sawa matiti yako. Kwa hiyo kwa kuanzia leo nakuletea mazoezi haya ambayo kama utayafanya na ukachanganya na hivyo vingine, kwa maana ya vyakula pamoja na mafuta asili ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweka sawa misuli ya matiti yako, basi maziwa yako yatapungua, yatakuwa katika saizi nzuri na utafurahia hilo umbo lako. Zoezi la kwanza ni hili hapa. Ni zoezi rahisi, unalifanya hapo chumbani kwako tu. Tafuta vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavishika katika mikono yako miwili, alafu unakuwa unanyanyua namna hivyo na kushusha. Hili zoezi linakusaidiaje? Unaweza ukajiuliza. Hapo unavyonyanyua hivyo, maana yake ni kwamba unazifanya au unaifanya ile misuli ambayo imelegea hapo katika maziwa yako ianze kukaza taratibu. Na misuli hii inapokaza taratibu ndipo inalivuta ziwa lako linakuwa dogo, lakini pia linakuwa na muonekano mzuri, kwa maana ya kusimama katika system nzuri ambayo wewe mwenyewe utaifurahia. Kwa hiyo zoezi hili hapa linasaidia sana katika kuboresha misuli na kufanya maziwa yako yapungue. Hii ni zoezi la kwanza. Tumia dakika 10 kufanya zoezi hili hapa kila siku, asubuhi na jioni. Lakini zoezi la pili ni hili hapa, aina maalum kabisa ya push up. Push up nafikiri inafahamika. Vaa sidiria yako vizuri. Baada ya kuvaa, anza kupiga zoezi hili hapa. Lina faida gani? Zoezi hili hapa litaimarisha misuli ya matiti yako, lakini pia litaanza kupunguza yale manyama manyama ambayo yapo katika sehemu za chini za maziwa yako, na mwisho wa siku utaanza kuona maziwa yako yanapungua taratibu. Kadri unavyofanya zoezi hili, basi maziwa yako yanapungua taratibu. Zoezi hili ni la dakika 10, nalo pia utakuwa unafanya asubuhi na jioni. Hilo ni zoezi la pili. Lakini zoezi la tatu ni hili hapa. Hili nalo pia unalifanya chumbani kwako hapo hapo. Ni aina ya push up ambayo unaifanya, lakini hii unakuwa umesimama ili kuweza kubalance misuli ya juu ya matiti na ya chini ya matiti. Kwa unakuwa unafanya hivyo na unatumia dakika 10 kama kawaida kulifanya zoezi hili hapa asubuhi na jioni. Zoezi la tatu hili. Lakini zoezi la nne ni hili hapa. Nalo ni aina fulani ya push up, lakini haufiki chini. Zoezi hili ni maalum kabisa kwa ajili ya kuimarisha misuli ya matiti yako, ile ambayo imelegea na inalifanya ziwa liwe kubwa na kuliona kubwa, lakini pia inaua mafuta katika hiyo sehemu ya maziwa. Kwa sababu muda mwingine, na sio muda mwingine, kikawaida unapokuwa na maziwa makubwa, maana yake ni kwamba kuna mrundikano wa mafuta katika sehemu hiyo. Kwa hiyo unapofanya zoezi hili unaua yale mafuta na hivyo kuanza kurudisha ziwa lako likawa linapungua taratibu. Zoezi hili unafanya nalo pia kwa dakika 10 asubuhi na jioni. Hapa nimeweka mazoezi manne. Sasa wewe chagua mazoezi matatu ambayo unayaweza, alafu uwe unafanya asubuhi na jioni. Kwa maana hiyo utatumia nusu saa asubuhi na nusu saa jioni. Kwa hiyo utakuwa unafanya mazoezi haya kila siku. Mazoezi haya nimesema yanaendana na diet, kwa maana ya mpangilio maalum wa chakula, lakini na mafuta maalum ambayo yanarekebisha misuli yako na kuyafanya mazoezi haya yaweze kufanya kazi vizuri. Darasa la vyakula pamoja na mafuta asili nalielekeza kupitia WhatsApp kwa namba hizo hapo ambazo zinaonekana hapo. Kwa nini WhatsApp? Kwa sababu kila mmoja ana sababu yake ya iliyompelekea maziwa yaweze kuwa makubwa. Kuna wewe ambaye yametokana na kuzaa, kuna wewe ambaye umerithi, kuna wewe ambaye ametokana na unene, kuna wewe ambaye ni maumbile tu. Kwa hiyo sababu yako ndio inategemea diet gani utakula na mazoezi hayo yafanye na kutumia mafuta gani ya asili. Na ndio maana darasa hili nalielekeza kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo kama unahitaji hilo, Utakuja WhatsApp, utapewa utaratibu, kuna malipo, utalipia ada yako. Baada ya kulipia ada yako utajifunza. Wewe ukiingia WhatsApp andika tu urembo asilia. Urembo asilia. Takupa pale utaratibu, utalipia huduma, utapata vitu hivi hapa kuanzia mazoezi, diet pamoja na mafuta asili kwa ajili ya kuweka sawa matiti yako. Hizo ndio njia salama na zisizo na gharama kabisa kabisa kabisa. Lakini njia zingine hizo ambazo unaweza kuzitafuta, utafanikiwa leo, lakini kesho utaenda kupata matatizo wewe mwenyewe. Watu wengi vitu vya asili wanavikimbia kwa sababu wanataka akitumia leo dawa kesho aanze kuona matokeo. Vitu vya asili viko slow, vipo taratibu. Unafanya mazoezi kuanzia siku ya 15 unaanza kuona mabadiliko, 16 hadi mwezi unaisha unaanza kuona wow, maziwa yangu sasa yako yanaendelea vizuri. Unaendelea hivyo hadi pale utakapoona sasa inatosha, mwili wangu uko vizuri, basi unaendelea na mambo yako. Lakini wewe ambaye unataka utumie leo dawa kesho uanze kuona matokeo tayari yamepungua, ndugu yangu, usijidanganye. Katika vitu vya asili hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kama unapenda vitu vya asili visivyo na madhara, lazima tu ukubali muda wako utaenda, lakini bora muda uende, lakini utimize lengo ukiwa katika sehemu salama kabisa. Asanteni sana na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata makala zangu kwa urahisi zaidi. Na kwa wewe ambaye unahitaji mambo haya kwa njia ya WhatsApp, chukua namba hapo, njoo WhatsApp, andika urembo asilia. Asanteni na niwatakie siku njema.